Katika bandari zilizosema zinafikia kama 70, kwenye mkoa wa Lindi peke yake zinafika kama 50 na kitu hivi, kama 57 hivi. Hapo ni mkoa wa Lindi, na sana sana nyingi ziko katika wilaya ya Kilwa, ziko kama 40 na kitu hivi ziko katika wilaya ya Kilwa. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba katika zoezi zima la kujaribu kutambua na baadaye kurasimisha na nyingine zipigwe marufuku, kuna bandari sisi kama TPA katika pita pita yetu katika maeneo hayo tumebaini kwamba zile ni potentials ambazo tutapendekeza sasa kwa wadau wengine ili na wao waangalie hizi justification ambazo tutapeleka mbele yao tuweze zile kuzirasimisha, na zitakazobakia tuweze sasa kuungana mkono pamoja tuweze kuzipiga marufuku kabisa zisiweze kufanya kazi. Kwa mfano katika hilo eneo unalosema la Lindi, Lindi pale penyewe hakuna tatizo sana la hizo bandari zilizopo, nyingi ni za uvuvi tu mdogo huu, wala sio wa kibiashara. Lakini kwa eneo la Kilwa ziko bandari ambazo zinahudumia mizigo mingi. Kwa mfano iko bandari inaitwa Kilwa Kivinje, pale tunatarajia kwamba ile tuirasimishe, lakini ziko bandari nyingine katika ukanda ule kama Mayungiyungi na Somanga pale tumeona kwamba kuna potential. Sasa katika hizo bandari nilizozitaja, katika maeneo ya karibu na hapo ziko pia bandari nyingine ambazo sio rasmi. Sasa ukisharasimisha hiyo moja kubwa, zile nyingine pale naturally tutazidhibiti ili ziweze kufa, na badala yake huduma zilizokuwa zinatumika kwenye zile bandari sasa zitumike katika hizi bandari ambazo tunarasimisha. Kwa hiyo zoezi hasa la uchambuzi kwamba ni bandari ngapi zirasimishwe bado ndio hilo tunaendelea nalo kwa kushirikisha wadau. Kwa hiyo sisi kama TPA tunakuja na proposal kutokana na tulivyoona, lakini tutaliweka kwenye vikao vyetu hivi vinavyoendelea na wadau kwamba katika ukanda fulani tunaona bandari kadhaa kadhaa irasimishwe kwa sababu hizi. Hizo ndio uchambuzi unaendelea hapo. Nimewatajia chache tu ambazo tumeona kwamba zenyewe hasa ni potential, inabidi zirasimishwe.